Naam, hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu kuu hapa ndani ya runinga ya Citizen. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi. Muda usiokuwa mrefu ama muda uliopita kidogo, tulikuwa na wataalam hapa wakitueleza mengi tu kuhusiana na matokeo ya KCPE, na kama tulivyokueleza ni kwamba mwanafunzi bora zaidi humu nchini mwaka huu amepata alama 431, kinyume na hapo awali. Mwaka huu waziri wa elimu hakutangaza wanafunzi bora humu nchini. Aidha, mtihani huo ulishuhudia visa kadha vya udanganyifu na kutakuwa pia na ripoti ya matokeo ya kitaifa kwenye mtandao muda usiokuwa mrefu. Hebu tutizame.
In the 2022 KCPE examination, overall performance improved compared to 2021, despite the difficult situation that faced this cohort of candidates. The mark of the highest candidate rose 4 points from 428 in 2021 to 431 in 2022. Another positive indicator of better performance by the candidates was in the mean average performance. The data analysis showed that more than half of all the candidates who sat the examination, that is 619,583 or 50.22%, scored between 200 and 299 marks, as compared with 578,106 or 47.17% who scored between the same marks in 2021. Individual candidates' results can also be accessed by sending a candidate's index number followed by the initials KCPE through a short message service SMS to 20076, 20076.